Tu. Amen. Mama aliweza kuignore. Ukisikia uko katika valley ya mawazo, jaribu sana vile hautalalisha akili zako pale. Hiyo ni njia ya kifo. Kiu ni gĩkuũ. Tafuta otherwise, inua imani ya roho yako. Bwana apewe sifa. Inua imani ya moyo wako. Na ndio ukisoma hata about Jesus sana sana, Yesu alikuwa anasaidia watu waondoe akili katika shida zile wako nazo. Kama yule alipigwa kipofu, yule aliwekwa matope chini, akaambiwa aoge mto Siloamu. Anaambiwa yeye amuka ukaoge sivyo. Analia, mimi ni kipofu, mimi sionagi. Kwanza Yesu anamtuma akiwa kipofu. Kwa hivyo Yesu hataki uone upofu ule. Yule mwingine alikuwa kwenye kisima for 30 38 years. Anaulizwa, unataka kuona? Nimekuwa hapa. Sasa hiyo ndio Mungu hataki. Amen. Hiyo ndio Mungu hataki. Anataka uinue imani, ujue he is able. Unajua kuna wakati mwingine tunapitia mambo, unaona vile uko na mambo ndivyo Mungu amekaliwa na hiyo mambo. Hiyo ni yako peke yako. Na Mungu anakujanga kutuhelp. Anakujanga kutusaidia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchana wa leo nataka tuinue imani zetu juu. Na uwazange kudwell katika hiyo stress, hiyo depression. Ndio mnakuta siku hizi ma stress, depression, maasas. Siku hizi kuna magonjwa mengi sana inakuja kwa sababu ya watu kukamata na kulala katika weakness zao. Mwathani agocwo. Utagithie mũrataguo mwĩre ukiachilia mambo kwa Mungu kuna afya. Unajua tunaambiangwa tukule matunda, kura uliambiwa ukunywe maji gani? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kuna vitu nyingi wataalamu wanaweza kuja hapo wakupee mambo mpaka ushangae. Lakini tukijifundisha, unaona kama huyo mama ameachilia stress zake zote, hata anasukuma watu ni kama si mgonjwa. Amen. Stress zake amekuwa stress free. Na alipofika pale kwa Jesus alirudi. By the way, kuna spirit moja Mungu hakuwa anataka tuwe nayo, roho ya kujihurumia. Roho ya kujihurumia ama kulirai huruma za watu. Ngai ndendaga ũrirae na kũiguĩrwo tha nĩ andũ, hatakangi hiyo. Hata wewe hatakangi ujihurumie. Anataka uje kwake na visindo. Amen. Jehoshafatu aliona maadui wengi. Hebu imagine Mungu anaambia Jehoshafatu, nayo analia vita ni mkubwa. Wanaambiwa kesho muamke muite waibaji waende waongoze nyi. Hiyo ni nini? Anataka kukuondoa kwenye hiyo kitu unaona kitakumaliza. Na hata wewe ningependa kutoka leo anza kujiondoa. Amen. Na uanze kuona God is able. Mhubiri akituhurumia anasema, alikuwa anasema uthite nginya kwĩ mĩtĩ nĩkĩ? Mitishamba. Ta mũgeithie mũrie mitishamba nĩ ĩrĩkũ? Mĩtĩ ya mũgũ, ta marigũ, ndũma, ama miti ya mashamba ni gani? Ciĩragwo nĩ irĩkũ ithe ũrĩa? Ngigi. Tikĩruma. Najua alikuwa anamaanisha hata hapo ilikuwa inasema alikuwa ameenda kwa matibabu ya kila aina. Hizo miti shamba sasa ndio hiyo kukorogewa, unaambiwa hii ni kisirani ya nyanya yako. Si mnaelewa hiyo maneno? Huu si wakati wa kubelieve kwa mambo haina njia. Ni wakati wa kujua ninaenda mbele. Na si ya kwamba hatujagojeka na hatuna shida. No Ngai arenda ũtige gũkuaga na thĩna ũcio. Mwathani agocwo. Anataka uache kudwell katika hiyo nini? Katika hiyo. Ndio unaona mama ameikataa kwanza, kwa maana wakati umeamini Mungu hata ukiwa na shida kuna nguvu unapeangwa. Lakini wakati umeweka uoga, Biblia inasemanga nitawaongeza uoga walio na uoga, na walio na nguvu nitawafanya nini? Nitawaongeza nguvu. Na hii maisha hakuna mtu hana kaugonjwa yake ya miaka 12, hata kama haijafika ama imefika. Hii dunia hakuna mtu ati mambo yake ni kuteremuka. Tumilimo twa miaka 10 na twina tuo. Praise the name of the Lord. Iko.
Hata Paulo alisema, Baba, hii mwiba ikiwezekana niondolee. Alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Kwa sababu kuna mambo tutaachiwa tuwe nayo ndio tuweze kubelieve God. Mungu haamini yangu kwa kucheka. You cannot create your faith, mpendwa, na nyama na nini na hiyo vitu mzuri. Lazima unakuta kuna miaka 12 ya mambo ndio ukaweze kubelieve and trust in God. Ya, Abrahamu mashujaa wa imani 25 years wakitembelea kwa shida na wako na Mungu hapa kwa hapa na hawapati. Kwa hivyo it is not only us. So be strong, be strong. Na hiyo shida ya miaka 12 uko nayo, jaribu wachange kukaa kuweka akili zako pale. Anza kutumikia Mungu, anza kuomba, anza kumwambia Mungu, najua hii itawezekana kwa jina la Yesu. Hana anatukanwa, anafanyiwa everything, lakini hata akiomba Mungu mtoto hakuitisha mtoto wa mashindano. Amen. Sisi tungesema Mungu niondolee hii aibu, nipe mtoto hata mimi waone nikinyonye. Mama hata hakushida akiongea hiyo. Ationwo. Shida yetu ni kupenda kuonwa. Haleluya. Fanya mambo to glorify the name of the Lord. Wachana na watu, Mungu atakufanya mambo ataona wenyewe. Bwana apewe sifa. So message ya leo ni mpendwa, tujue ya kwamba tuinue imani zetu na tuache kuchoka. Usiache maombi, usirudi nyuma. Bwana apewe sifa. Usichokeshwe na kanisa. Ati hiyo kanisa hata tunaombewa hakuna mabadiliko. Sasa wewe hauwezi fikia mahali ambapo ulikuwa unafika. Kuna wimbo, niangalie hapo unasema kuna wimbo mama nani ameimba, alikuwa anasema ya kwamba ati Ngai ũnginyanirie kĩinĩ irĩkanĩro-inĩ ciaku. Kwa maana Mungu ako na ahadi na sisi. Kuna ahadi Mungu ako nayo, kuna karĩko Ngai nao. Kuna kitu Mungu ameandaa kwa sababu yako. Kuna yangu na kuna yako. Bwana apewe sifa. So lazima ujue vile utakaa na vile utasimama, ndiposa tuwe strong. Na ninaomba neema ya Mungu itakuwa nyingi sana maishani mwako. Ni wapi unasema?
Eti Samueli wa kwanza mstari wa 3. Hili neno ndilo lilihubiriwa jana mahali nilikuwa na limeingia leo tena. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka. Kwa mwaka. Hatuambiwi alipanda Shilo miaka mingapi, lakini every year alikuwa anapanda. Kufanya nini? Ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Bwana asifiwe. Mwaka kwa mwaka inamaanisha tuache kukufa moyo. Na uachange kushida ukiambia Mungu your weakness, anazijua zote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hakukufa moyo. Hata miaka ile utakaa ukiwa na weakness, usipendage hata ukienda kwa maombi tu ndio hiyo unapeleka. Saa ingine wachana nazo. Si Mungu umemtajia tajia, anakumbuka. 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 Jaribu sana vile hautadwell. Mimi nataka kukuondoa, wacha kukaa pale katika hiyo jambo. Ndio unasikia kwamba ati diposa Samuel apatikane. Kuna mtu alikuwa anaenda mlimani. Wanaenda na hakuwa anakosa, anatolea Mungu sacrifice kule. Na tuache kulimit God. Nimekuambia kuna vitu utatendewa, kuna watu wamepewa neema mpya leo. Na kuna wengine ukikaakaa vile utaendelea na kutafuta Mungu wako, kuna mambo itaendelea ikifanyika, ikifanyika. Mimi sitaki kukudanganya nikwambie ati zote mara moja pa na kudanganya mimi. Kwa maana process ya Mungu sio hiyo. It is from one glory to the other. Hata sijui ni Deuteronomy 23 ama namba sijui wapi. Aliwaambia sitawaondolea hiyo mambo ama maadui zenu kwa muda, kwa siku moja tu. Vile mtaendelea nitakuwa naondoa hii, mkiendelea kidogo nafanya nini? Naondoa lile lingine mpaka kila kitu iwe sawa. Tumpe baba yetu makofi mazuri.
Waimbaji wale walikuwa wanaimba wasimame. Wimbo imetayarishwa ndani. Pastor, hii offering niliombea kitambo. Ama mnataka kutoa tena?